Amka na magazeti na Mkatavi TV.
Yes, siku nyingine hii hapa mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV, karibu. Kumekucha salama kabisa, ni tarehe 9 hii hapa mwezi huu hapa wa 5 mwaka 2020. Mpenzi mtazamaji, karibu nikuletee vichwa hivi hapa vya magazeti yetu pendwa ambayo yamejitokeza nchini kwetu Tanzania. Mpenzi mtazamaji, leo hii siku ya Jumamosi njema kabisa. Mpenzi mtazamaji, nikukumbushe tu kila siku tuache tusisahau kukumbushana mpenzi mtazamaji kuhusu swala hili hapa la corona. Corona mpenzi mtazamaji bado ipo nchini Tanzania, ingawa kuna habari njema kabisa kama unavyoona hapo rais huyu ni waziri wa mambo ya nje Mheshimiwa Kabudi mpenzi mtazamaji, akiwa kionja kikombe hichi hapo cha dawa hiyo kutoka nchini Madagascar mpenzi mtazamaji. Lakini licha ya yote tu basi tuendelee kunawa vizuri tu popote, kila muda, kila sehemu utakapokuwepo basi nawa mpenzi mtazamaji, kinga ni njema kabisa kuliko tiba mpenzi mtazamaji. Karibu basi mimi nikuletee vichwa hivi hapa vya magazeti yetu, na kama kawaida tunaanza na gazeti hili hapa la Mwana Sport, gazeti la michezo. Wanakuambia wenyewe Msimbazi yakomaa na nyota watatu. Nakwambia wape salamu zao hao. Yanga yanasa kiboko ya Chama, anakwambia kila kitu ni shwari, nio ajipange tu. Nani huyo? Niyonzima. Wanakuambia ngumi, anakuambia cheka bado, anakuambia aweweseka kwa mashari pamoja na Matumla. Pia anakuambia vigogo Ulaya wapigwa, anakuambia huku Makambo Morrison mtakoma, Kaseja arahisisha kazi huko Simba. Mpenzi mtazamaji, mambo ya ligi ya muda si mrefu naweza karudi mpenzi mtazamaji. Kwa hiyo na vilabu vimeanza kujipanga kwa kuanza kuchukua vichwa vya hapa na pale. Katika ukurasa wa nyuma nakwambia saa itakuwaje baka kichwa kinawauma kwa continue. Hapa nakwambia Special Devils, anakwambia Ferguson alivyoondoka na chama la kibabe Man United. Magazeti ya michezo hayo. Sasa tunaenda katika magazeti ya Hard News na tunakutana na gazeti hili hapa la Habari Leo. Habari Leo wanakuambia basi lililobeba maiti la ua watu 5 na kujeruhi 15. Anakuambia dawa ya corona ya Madagascar ya tua. Anakuambia hatuja legalega vita dhidi ya corona. Huyo ni Kabudi. Anakuambia hivyo. Anakuambia Trump naye amgeukia Mungu kukabiliana na corona. Pia anakuambia nishati yajivunia mafanikio makubwa 14. Anakuambia serikali yaeleza ukimya takwimu za corona. Ukurasa wa pili unaweza kuikuta hii hapo habari. Katika ukurasa wa nyuma anakuambia Jennifer Mgendi afiwa na mumewe. Hapa anakuambia Barcelona waanza mazoezi. Hapa pia anakuambia Ndanda ya Goma kushuka. Anakuambia Son ang'ara mafunzo ya kijeshi. Tuende katika gazeti hili hapa la Mwananchi, wenyewe wanatuambia Meya Jacobo aeleza kisa cha kuenguliwa kwenye umea. Anakuambia bunge la idhinisha shilingi trilioni 2 kwa wizara ya nishati. Wanakuambia wiki ya simanzi ni baada ya mfululizo wa vifo vya ghafla vya watu maarufu nchini. Pia anakuambia uchambuzi wasema ni si jambo jipya, liliwahi kutokea katika historia ya nyuma. Katika ukurasa pia wa chini hapa mbele kabisa wanakuambia Umi, tutaendelea na takwimu za corona baada ya maboresho. Taratibu taarabu bado inamhitaji mzee Yusufu. Hilo ni swali. Anakuambia uasi Chadema, matokeo ya yai lililokosa rutuba. Ukurasa wa nyuma gazeti la Mwananchi wenyewe wanakuambia mtazamo tofauti ligi kuu bara kurejea Juni, mikoa ya subiri tamko maandalizi riadha taifa huko.
Katika gazeti hili hapa la Mtanzania, mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV, wanakuambia Tanzania yapokea dawa ya corona kutoka Madagascar, ndege maalum yatua kuichukua. Anakuambia hapa Profesa Kabudi au wa kwanza kuionja, asema nchi haijalegalega wala kujitenga kwenye mapambano. Sasa dawa hiyo itatambuliwa na SADC. Anakuambia kicheko kwa madaktari, anakuambia mgawano wa ajira kwa mikoa. Pia anakuambia hapa Selsi Mwambe anakuambia anatinga bungeni shilingi 1.4 trilioni 1.4 kutekeleza miradi ya umeme wa Nyerere. Twende katika ukurasa wa nyuma gazeti hili hapa la Mtanzania, wanakuambia hapa kwamba Zana asaka mkataba Simba pamoja na Yanga. Kagere amnyima usingizi beki huko Yanga. Hapa anakuambia kumbe Habib Kondo anapiga deiwaka KMC. Ukurasa wa 22 inapatikana vizuri kabisa hii hapo habari, mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV. Twende katika gazeti jingine hili hapa la Majira. Gazeti la Majira wenyewe wanatuambia kwamba serikali yafunguka takwimu za corona. Waziri Ummy ataja sababu kutotolewa takwimu za mahabara kwa siku 7, asema ugonjwa upo na wamekuwepo na vimekuwepo vifo, aimiza tahadhari zaidi. Anakuambia madaktari wapya 610 waitwa kazini. Pia anakuambia umeme kusambazwa kwa nyaya chini ya ardhi huko Dodoma. Safi kabisa mambo yapo Sauzi huku, basi huwezi kukutana na nguzo kabisa kama Tanzania. Hiyo takwimu hiyo mambo inakuja, basi itakuwa ni vema kabisa. Wanakuambia Magufuli ateua, anakuambia mwenyekiti tume ya utumishi wa walimu. Gazeti la Majira ukurasa wake wa nyuma wanakuambia mpango kumpaisha Mwakinyo waandaliwa, mpango kumpaisha Mwakinyo umeandaliwa. Pia wanakuambia Yanga La Liga mbioni kusaini mkataba. Tuende katika gazeti hili hapa la Uhuru, wanakuambia Rose Ndauka atupa kombora kali, Mama Samia asimulia jinsi majibu tata ya mawaziri yalivyomvuta katika siasa. Anakuambia bomba la mafuta safi Tanzania pamoja na Zambia limeiva. Mtaji wa saluni wa 20,000 wanakuambia ulivyompa viwanja vitatu huyo mwanadada. Katika ukurasa wa nyuma hapa gazeti la Uhuru, hili ni special kwa wanawake, wanakuambia Isha Mashauzi kuumbuka na mpenzi mshumaa, kuibuka na mpenzi mshumaa. Rose Ndauka atupa kombola, anakuambia nimezaliwa na mwanamke wa Kiislamu, nimelelewa na mama huyo pamoja na baba yangu kuwa Mkristo, maisha yangu yamekuwa katika Uislamu. Tuende katika gazeti hili hapa la Nipashe, wanakuambia kujifukiza kulivyopandisha bei ya limao pamoja na vitunguu swaumu. Kigwangala wageni wasiwekwe karantini, yataja sababu kutotangaza wagonjwa wapya, yasisitiza korona inaendelea kuua. Ukurasa wa pili mpaka wa tatu. Na katika habari picha inaonekana huyu hapa Kabudi akiwa ameshikilia dawa ya korona. UDCM kuunda mashine ya kupumulia. Pia nakwambia sheria kulinda ardhi ya kilimo yaja. Katika ukurasa wa nyuma nakwambia Pogba afunguka alivyolimisi soka. Anakwambia Kipingu aelezea anapokwama Stars. Hapa anakwambia Yanga yaanzisha mpango kazi, lengo ni kukamilisha mikakati ya usajili wa wachezaji nyota Afrika ambao wanatarajia. Sauti ya Watu Tanzania Daima wenyewe wanatuambia majina ya viongozi yatumika kupora ardhi huko Zanzibar, afariki dunia akifanya mazoezi. Anakwambia Mgunda ajuti kuvua gwanda. Pia anakwambia mbunge aliyejiondoa Chadema alipwa mshahara na bunge. Pia anakwambia mhasibu halmashauri Simanjiro atupwa jela miaka 7. Askari poli la akiba walipuliwa bungeni huko. DC amfokea RC Makonda, asema agizo la kuwakamata wabunge waliopo Dar es Salaam halijawahi kutokea, labda ni COVID-19. Anakwambia serikali corona ipo, vifo vipo. Katika ukurasa wa nyuma nakwambia hapa Mgunda ajuti kuua gwanda, kuvua mpenzi mtazamaji gwanda. Anakwambia hapa Mkapa afichua alivyo hadaika na milioni 2 za Simba.
Mpenzi mtazamaji, haya hapo magazeti niko nimekuandalia leo hii Jumamosi njema kabisa ya tarehe 9 mwezi huu hapa wa 5. Kama leo ndo unaingia katika channel yako hii hapo chini hapo katika upande wako wa kulia chini hapo upande wa kulia chini kwa chini hapo unaona kitufe hicho chekundu kimeandikwa subscribe. Hebu kibonyeze hicho hapo kidude, basi unakuwa tayari umeshajiunga na hii hapo channel. Na kama kwako kipo Kiswahili, ukiklik tu hicho hapo utaona kinaandikwa fuatilia, basi wewe kibonyeze tu, utakuwa tayari umeshanifuatilia na unakuwa unapokea magazeti haya hapa asubuhi na mapema kila siku hapa hapa katika channel yako njema kabisa hii hapa ya Mkatavi TV. Mimi nikutakie Jumamosi njema kwa ndugu zetu wa Sabato. Sabato ishaingia toka jana, basi leo wanajiandaa kwenda kuabudu na kumwomba Mungu kuwepo kuweza hata hii dawa iliyotua Tanzania kuiombea iweze kuwa njema kabisa na iweze kutufaidisha na kuponesha wagonjwa ambao wanatokana na COVID-19.